Our focus today ni Mungu kututoa katika mazingira ya kutokuwa
Kitabu cha Luka.
na vitu ambavyo vinashikika.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Unamwambia Yesu Kristo, tumefanya kazi usiku kucha. Sasa listen to me very careful. Hawasemi ni saa ngapi mpaka saa ngapi, lakini wanasema tumefanya kazi usiku kucha. What we have now is nothing. Kile ambacho tunacho ni zero zero. Though sisi ni wavuvi wa samaki, ila we don't have anything. I'm telling you today, hawa hawakuwa hata na stock ya samaki wengine. Maana yake walikuwa ni watu ambao wanavua samaki, wanauza ili waishi. Wangekuwa ni watu ambao biashara yao iko kwenye mzunguko mzuri, they don't live for today, hawaishi kwa leo, wanaishi kwa ajili ya kuishi kwa muda mrefu. Wala usingewasikia wanalalamika ya kwamba tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu chochote. Let me bring to your level. Ngoja nishushe mahali ambako uweze kunielewa vizuri. Wangekuwa ni wavuvi ambao wana mtaji mkubwa, usingewakuta wanaenda kuvua. Hawa watu wana uwezo mkubwa, wana ujuzi mkubwa, yet they have nothing. Wana uwezo mkubwa wa kuvua, ndio maana wanaenda kuvua wao wenyewe. Lakini in the African culture, ni culture watu wengi, once they have prosperity, wakishakuwa kwenye mafanikio makubwa, you won't find them kwenye field area. Watu wengi wakishakuwa na mafanikio, ameteseka toka na kuwa kwake, anavua na upepo wa baharini. Kwa umri waliokuwa nao, kama wangekuwa wameshaji establish, wako vizuri, wasingeenda kuvua. Lakini kwa sababu kila wanachokivua kinawapa utoshelevu wa muda mfupi na sio kwa muda mrefu, wakajikuta every day lazima wakavue samaki. Lakini wameenda kuvua. And let me tell you something, ingekuwa ndo mara yao ya kwanza wanatoka Kapa, hata namna ya uwasilishaji wao kwa Yesu ungekuwa ni tofauti. Ongea jirani yako mpaka hapo nilipofikia. Kuna mahali nataka nikupeleke, and then I will pray for you. Biblia inasema wakamwambia Yesu, kwa neno lako tutashusha nyavu. Sio kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yetu sisi, kwa neno lako tutashusha nyavu. Unajua paka wanasema kwa neno lako, kwa neno lako. Maana yake wao paka hatua waliokuwa wamefika ya madeni walionayo, hatua waliokuwa wamefika ya uhitaji wa ada za watoto, hatua waliokuwa wamefika kwa ajili ya uhitaji wa chakula cha nyumbani, kuna namna, kuna hofu walikuwa nayo kwa hatua waliofika. Just like here, you have been, umekaa muda mrefu na mtoto. Mimi nakuja hapa nasema, nakwambia go and have your baby, ondoka, beba mtoto wako. Unashangaa, how could it be possible? Nimetafuta mtoto kwa muda mrefu, inawezekana vipi?
Alafu nasema si kwa sababu naamini, kwa sababu ya neno lako pastor, ngoja nikachukue mtoto. Hawa ndio level waliofikia. Ni level ambayo picha ya kuwa na samaki tena. Na imagine muda ambao Yesu anaongea nao haukuwa muda wa usiku, na wavuvi wanapenda kuvua nyakati za usiku kuelekea alfajiri. Ndio muda ambao utawakuta wanatoka kuvua. Sizungumzii uvuvi wa kujenga mabwawa. Maana kuna kipindi hapa iliingia biashara watu mabwawa ya samaki, watu wakafuga, wewe hamna kitu. Yaani nchi hii. Wenzetu Ulaya wanajenga kwa kujifurahisha. Yaani Ulaya kule wanajenga kwa ajili ya nini? Kujifurahisha, kwamba wanakaa hapa, nyumba zimejaa nyingi, kuna bwawa liko hapo, watu wanaenda na boti, wanavua tu kama kujifurahisha, ni wanavua alafu wanawarudisha. Sawa eh? Kuna Waswahili wenzangu hapa wamekula hasara nyingi. Na mimi nafanya fishing wapi? Bagamoyo nimechimba bwawa la samaki. Pastor, huwezi amini. Niliambiwa ile mbegu ni ya sato kabisa. Lakini wamekufa wote. Haya. Sasa hatuzungumzii uvuvi wa wapi? Wa kwenye mabwawa. Tunazungumzia uvuvi ambao upepo wa bahari na kina cha bahari ndicho ambacho kinaamua ni samaki wapi watoke. Yesu anawafuata wakiwa wameshachoka. No more hope. Listen to me. Kuna mtu uko hapa hauna hope, hauna tumaini tena. I have a good news today. Na taarifa njema kwa ajili yako leo. Na taarifa njema kwa ajili yako leo. Imagine wamefanya kazi usiku kucha. Yaani wamefanya kazi usiku. Au unajua usiku kuna kautulivu. Ila usiku kuna vita sana. Yaani pamoja usiku kuna utulivu, lakini usiku kuna vita sana. Wewe ambaye hujui usiku kuna utulivu na vita, wewe unalalaga saa ngapi mwenzetu? Biblia inasemaje? Endelea hapo.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Walipata samaki wengi sana. Kumbuka muda ulikuwa hauruhusu. Mwambie jirani yako muda. Mgeuke jirani yako, mwambie muda ulikuwa hauruhusu. Yaani muda hauruhusu, upepo wa bahari hauruhusu, kila kitu hakiruhusu. Alafu wao wakaenda kwenye kina kirefu, kwenye kilindi. Alafu kwa neno la Yesu wakaanza. Huu ulikuwa ni muujiza ambao Yesu hakuwahi kuufanya, na aliufanya mara moja tu. Au Biblia yako inasema alifanya mara ngapi? Au siku na watumishi nyinyi wengine ni wabishi hapa. Ngoja nikwambie, kuna mambo Mungu, sawa eh? Kuna mambo Mungu kwenye haya maisha anatupaga mara moja tu kwa ajili ya kutufurahisha tu. Yaani anatupa mara hii. Mwambie jirani yako kuna jambo Mungu huachia mara hii. Yaani kuna jambo Mungu hufanyaga mara moja tu kwa ajili ya kumake news. Kwa ajili, unajua Mungu ni bingwa wa kutengeneza taarifa. Yaani Mungu, kwa kumbuka, ile taarifa ya habari lazima kuwe kuna tukio. Haleluya. Kwa Mungu alikaa mara moja tu akaweka historia ya kwamba hawa na kazi nao maalum ya kwenda kuvua watu, ya kwenda kufanya uinjilisti. Ngoja niwaoneshe jambo litakalofanyika mara moja tu kwenye maisha yao, lakini linapofanyika mara moja tu ni kwa ajili ya kujenga uhusiano wangu na wao. Nisikilize, Mungu leo anaenda kutupa jambo ambalo halijawahi kufanyika kwenye maisha yetu, na atatupa kwa ajili ya kujenga mapenzi na sisi, mahusiano na sisi. I say it in the mighty name of Jesus. Leo kuna jambo linafanyika mara moja tu kwa ajili ya kutengeneza the history of your life, kwa ajili ya kukamilisha historia ya maisha yako. Leo kuna jambo linafanyika mara moja tu kwa ajili ya kutengeneza historia ya maisha yako. Nasema leo kuna jambo linafanyika mara moja tu. Leo kuna jambo Leo kuna jambo linafanyika mara moja. Uko tayari kupokea hilo jambo lenye kufanyika mara moja? Ninaona watu 23 hapa, watu 23 hapa, watu 23 hapa. Hawajawahi kuwa na vitu vyenye kushikika, hawajawahi kuwa na vitu vyenye kushikika. Ninachokiona kwenye migongo yao, kwenye mgongo kuna alama ambazo haziruhusu hao watu waweze kukaa kwenye nafasi, waweze kushika vitu. Lakini nimetumwa na Yehova leo, nasema whatever, chochote kilichopo kwenye mgongo wako ambacho kimefunga nafasi yako yawe kupokea majibu yako, leo kinaondoka. Kuna jambo Mungu hufanyaga mara moja. Kuna watu hapa wamebeba shauri la Bwana, wamebeba agizo la Bwana. Mungu asipowafanyia hilo jambo, kuna namna uhusiano wao na Mungu utatetereka. Lakini leo Mungu anawafanyia mara moja ili uhusiano wao na Mungu uweze kukaa sawa, ili uhusiano wao na Mungu uweze kukaa sawa. I see this deliverance now. I see this deliverance now. Naona ukombozi, nauona ukombozi, nauona ukombozi. Naona miungu inapigwa, miungu na asili ya kule ulikotoka inashughulikiwa sasa, inashughulikiwa sasa. Kuna wanawake 9 katika hawa niliowatamka, hawa wanawake 9 hawa, hawa wanawake 9 hawa wana nyota za alfajiri, wana nyota za alfajiri, wana nyota za alfajiri, na wana neema kwenye umiliki wa ardhi, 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 wana neema kwenye kumiliki ardhi, lakini wamefungwa kwenye ardhi, wamefungwa kwenye ardhi, wamefungwa kwenye ardhi. Na waita hawa wanawake 9 hawa, tena ni wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza, tena ni wazaliwa wa kwanza, tena ni watoto wa kwanza wa haki. Na waita right now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Naita watoto wa kwanza, wale wa kwanza kwenye kila kitu, wale wa kwanza kwenye kila kitu, wale wa kwanza kwenye kila kitu. Ninaona alama, alama kwenye mapaja, ninaona alama kwenye mapaja, na hii alama ni alama ya kuzaliwa, na hii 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 ni alama ya kuzaliwa. I command it up, I command it up. Alama ya kuzaliwa kwenye paja, ninaona alama ya kuzaliwa, ninaona alama ya kuzaliwa, alama ya kuzaliwa. Wako watatu, wako watatu. Mmoja pacha wako alikufa, mmoja pacha wako alikufa, mmoja pacha wako alikufa, mmoja pacha wako alikufa. Connect yourself, connect yourself, connect yourself, connect yourself. Jiunganishe. Ninaona agano la mapacha, agano la mapacha, agano la mapacha, agano la mapacha. Na katikati ya hilo agano la mapacha ninaona mauti, ninaona mauti, ninaona mauti. I command now, roho ya mauti inayozuia mzaliwa wa kwanza, inayozuia mzaliwa wa kwanza. You have to check out, you have to check out. Kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna wazaliwa wa kwanza hapa, ni kweli umeokoka, lakini Mungu ananiambia hata ndimi ambayo waga unanena sio ya Bwana. Kuna namna adui alikuwahi mapema, kuna namna adui alikuwahi mapema, kuna namna adui alikuwahi mapema.
Kuna namna adui alikuwa mapema. Kuna namna adui alikuwa mapema. Kuna watu watatu na watafuta hapa. Mmoja tayari, bado wawili. Hao wameokoka, lakini adui aliwawahi mapema, na kila wanapoomba siku zote adui hukimbilia kwenye vinywa vyao. Kuna operation inafanyika kwenye vinywa sasa. Kuna operation inafanyika kwenye vinywa sasa, na kila ukiomba adui hukimbilia kwenye kinywa. Kuna ishara ambazo wako unaziona, sio ishara za Mungu, sio ishara za Mungu, sio ishara za Mungu. Kuna ishara ambazo waga zinatokea, sio ishara za Mungu. Kuna ishara ambazo waga unaziona, hizo sio ishara za Mungu, hizo waga sio ishara za Mungu. Kuna ishara ambazo waga zinatokea. Mungu ananiambia ishara kwenye mguu wa kushoto. Kuna mguu wako mmoja wa kushoto, kila ukiomba kuna ishara ambayo waga unaiona. The Lord is telling me, huyo sio yeye, huyo sio yeye. That is a devil, that is a devil. Ni vita ya mzaliwa wa kwanza, ni vita ya mzaliwa wa kwanza, ni vita ya mzaliwa wa kwanza. Kuna ishara waga unaiona, kuna ishara waga unaiona, kuna ishara ambayo waga unaiona. Hiyo ni vita ya mzaliwa wa kwanza, hiyo ni vita ya mzaliwa wa kwanza. Kuna ishara waga unaiona kwenye mguu wa kushoto. Where is your hand? Where is your leg? Where is your leg? Who is behind? Who is behind? Who is behind? Who is behind? Kuna ishara ambayo waga inatokea kwenye mguu wako wa kulia kila ukiomba, na mara nyingi waga unafikiri ni Mungu amekusikia, kumbe that is a devil. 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 That is not God. That is not God. That is not God. That is not God. Kwenye huo mguu wa kulia, huyo ni shetani. Tena ameficha mauti. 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 Makabashakabata katarabasaka korikatarabasaka kotakatarabasokata tekatarabasakata katarabasakatara koraba. Kuna mtu ushawahi kufiwa na mtoto tumboni. Mtoto wako wa kwanza alikufa tumboni, na yule mtoto alipokufa tumboni, wao walitumia kuwa ni kigezo cha wao kuwa na usimamizi kwenye maisha yako. Walitumia iko kuwa kigezo, walitumia iko kuwa kigezo. I command, I command, I command, I command. I don't know what, lakini Mungu ananiambia nataka wa kwanza, nataka wa kwanza, nataka wa kwanza. Walioko hapa mbele, moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee, moto uendelee. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name. Bakula kutapika, bakula kutapika. Asa simama mko so disconnect. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka mkono wako wa kulia tu peke yake. Yesu hakuwahi kuchagua wanafunzi, lakini hawa ndo aliwafuata kwa mara ya kwanza. Lakini hawa wazaliwa wake wa kwanza aliwakuta wana changamoto ya vitu kutokutokea. Mungu ananiambia Hakuna wa mfano wako. Sikiliza, kuna watu kama saba Mungu anawahudumia muda huu. Mungu ananiambia hakuna wa mfano wako, ndio maana unapitia vita hiyo za nguvu za giza. Hakuna wa mfano wako. Msaidie yule kule, msaidie kule. Mungu ananiambia hakuna wa mfano wako, ndio maana unapitia vita unayopitia. Mungu ananiambia hakuna wa mfano wako, ndio maana unapitia vita hiyo kwenye uchumi. Hakuna wa mfano wako. Asha be everywhere. Hakuna wa mfano wako. Kwa damu ya rehema ananiambia hakuna wa mfano wako. Kuna watu wanataka Mungu awachomoe kabla sijaingia kwenye maombi mengine. Kuna watu Mungu anawahamisha. Kuna watu Mungu anawahamisha. Kuna watu Mungu anawahamisha. Kuna watu Mungu anawahamisha. Kuna watu, yes, msaidie, msaidie, msaidie. Mungu ananiambia hakuna wa mfano wako. Hakuna wa mfano wako. Hakuna wa mfano wako. Wewe ndio wa kutengeneza kiwango kwenye hiyo familia. Wewe ndio wa kutengeneza kiwango kwenye nyumba hiyo, kwenye kazi hiyo, kwenye utumishi huo. Hakuna wa mfano wako. Hakuna wa mfano wako. Ndio maana ameshika nyota yako. Ndio maana ameshika nyota yako. Wala wa shakarabara. Ninaita hizo nyota, wale ambao sio wa kimfano mfano, wale ambao wa namna yako hakuna, wa namna yako hakuna, wa namna yako hakuna, wa namna yako hakuna. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Wale ambao wa namna yako hakuna, wa namna yako hakuna, wa namna yako hakuna, wa namna yako hakuna, hakuna namna yako. Ninaona uzao wa kiume leo unatoka, wakina mama waliobeba watoto wa kiume wenye mashambulizi kwenye pombe, wenye mashambulizi kwenye uchumi, matumbo ya uzazi yaliyobeba watoto wa kiume wenye hizo vita, na uzao wa kiume ulioko hapa unaopitia hizo vita. I command today in the mighty name of Jesus, I command today, hakuna wa namna yako. Bring them, bring them. Msaidie, Mungu anamtoa, msaidie, Mungu anamtoa. Mungu anamchomoa. Leo ni siku ya kuchomolewa. Asante Baba. Asante mwana wa Mungu. Asante, asante. Ninaona nyoka mwenye vichwa saba. Ninaona nyoka yule ambaye Mungu alisema, Mungu yule nyoka ambaye, angalia kule Natasha umeacha mtu, angalia Kishimbo, angalia usije kaanguka vibaya. Ninaona nyoka ambaye siku zote anatakaga watu wakae level moja kwenye familia. Nyoka ambaye atakagi watu wainuke. Nyoka ambaye atakagi watu wainuke. Ninaona yule nyoka ambaye atakagi watu wa kwanza kwenye familia waweze kunyanyuka, waweze kunyanyuka. Ninaona watu sita hapa. Hawa watu sita naona wamebeba panga, lakini panga zinashuka. Kila wakitaka kukata wavuke, wanajikuta panga zikati na wamerudishwa nyuma. Ninaona waleteni hawa. Mungu ananiambia hawa hakuna wa mfano wao. Panga zao ni kwenye eneo la uongozi, ni kwenye eneo la uongozi, ni kwenye eneo la uongozi. Na kilichopo ndani yao sio kwamba kimelabatala. Adui alishindwa kuiba, ila amewekewa giza waonekani. Nyota zao kwenye lango la mapambazuko waliwekewa giza wasionekane. Kwa kuwekewa giza ili wasionekane, kwa kuwekewa giza ili wasionekane, kwa kuwekewa giza ili wasionekane. Nguvu ya uongozi iliyoko ndani yao imewekwa pembeni. Ninaita wazaliwa wa kwanza ambao mfanano wao hakuna, ambao ni viongozi. Miguu yako waga inavimba. Ninaona miguu yako kuna muda waga inavimba. Ninaonaga kuna muda unapataga maumivu ya nyonga, kwenye nyonga hapo, kwenye nyonga hapo.
Take it out. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Others. Na kitu Mungu anakifanya. So you have to be so sharp today. You are a leader. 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 You are a boss. Nawaita mabosi hapa. Mabosi waliozuiliwa. Nawaita mabosi waliozuiliwa. Nawaita mabosi waliozuiliwa. Hakuna wa mfano wako kwenye familia yenu. Kila anainuka kuwa bosi, waga ainuki, anarudishwa nyuma. Pa, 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 pa. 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 Robo shaka. Pa, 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 pa. This is the new season. Pa, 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 pa. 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 Nimesoma hii habari miaka yangu mingi, lakini sijawahi kuielewa kama leo nilipokuja kusimama hapa mchana huu. Mungu akaniambia Yesu hakuwahi kutumia chombo kwa mara ya kwanza, alitumia chombo kwa ajili ya kazi akiwa na Hawa. Walikuwa bado hawajaitwa, lakini ndani yao wao ndo walikuwa limbuko, wao ndo walikuwa wazaliwa wa kwanza, wao ndio walikuwa wazaliwa wa kwanza. Mungu ananiambia ana wazaliwa wake wa kwanza hapa, anataka watumie kwa ajili ya hili taifa. Na mimi naona nimeshika bendera ya nchi hii. Najua nikiwa nimeshika bendera ya nchi hii, Mungu anasema alikupitisha tu kwenye hiyo familia uliyotokea. Mungu ananiambia ametupitisha tu kwenye nyumba tulizotokea. Niruhusu mimi mtumishi wa Bwana nikuchomoe, nikutoe hapo kwa neema niliyopewa na Mungu aliye hai. Mungu ananiambia aliruhusu tu upitishwe kwenye hiyo familia, lakini bendera ulipokonywa kwenye mkono wako wa kushoto toka ukiwa tumboni, kwenye misingi ya watoto wachanga, kwenye misingi ya watoto wanyonyao, ndipo misingi iliwekwa, ndipo misingi iliwekwa. Hao wenye hizo bendera, hao wenye bendera kwa ajili ya nchi, walioitwa kwa ajili ya nchi, walioitwa, hakuna wa mfano wako, hakuna wa mfano wako. Ba, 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 ba. You have to come out, you have to come out, you have to come out, you have to come out. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Mimi naona mzaliwa wa kwanza kama hawa ambao walikuwa wanavua samaki hawapati kitu, lakini Yesu ndo alikuwa anaenda kuwatumia wawe chaguo lake la kwanza kwa ajili ya kazi ya huduma. Kuna watu maisha yako yakiangaliwa ni matupu. Kuna watu maisha yako yakiangaliwa hayana hesabu yoyote yenye faida. Kuna watu maisha yako yakiangaliwa ni kila ukivua samaki unatoka mikono mitupu. Yesu aliwafuata wazaliwa wa kwanza. Yesu hakuwafuata wazaliwa wa mwisho. Hauwezi ukatamka historia ya kuitwa kwa wanafunzi wakina Yohana, wakina Simeoni, wakina Petro usipozungumzia siku ambayo waliruhusu Yesu atumie chombo chao. Ninasema siku hiyo leo, huo mwili ni hekalu la Bwana na Mungu anataka utumie huo mwili ni hekalu la Bwana. Kila anayekaa kwenye mwili wako, wewe uliye mzaliwa wa kwanza, they have to leave your body. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila nguvu za giza zinazokaa Kwenye mwili wangu, kila nguvu za giza zinazokaa kwenye mwili wangu, kila nguvu za giza zinazokaa kwenye mwili wangu. Wakati Yesu anataka atumie hiki chombo, Yesu anataka atumie umwili. Sema kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza zinazokaa kwenye mwili wangu, kwenye asili ya familia, kwenye asili ya familia. Sema wale wakina babu, wale wakina babu, kila nguvu za kina babu, nguvu za agano, agano la familia, agano la familia lisiloruhusu niwe wa kwanza, lisiloruhusu niwe wa kwanza. Leo livunjike, leo livunjike, leo livunjike, leo livunjike, leo livunjike. Sema agano la nyumba ya mama yangu, ni kwenye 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 nyumba ya mama yangu. Kila agano lisilotaka niwe wa kwanza, niwe wa kwanza, niwe wa kwanza. Masikama sema ah, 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 ah. Command out, command out, command out, command out. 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 Ni upande wa mama, ni upande wa mama, ni asili ya mama. Wanautesa huo mwili, wanajua ukifanikiwa kuna mabadiliko utakuwa nayo. Wanajua ukishika fedha kuna mahali utaenda. Wanajua ukiwa na afya imara kuna mahali utaenda. Wamekimbilia kushika mwili, wamekimbilia kushika mwili, wamekimbilia kushika mwili. Your body is a temple. Huo mwili ni hekalu, huo mwili ni hekalu. They have to leave your body. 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 They have to leave. They have to leave your body. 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 Watu wanatapika, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa. In the mighty name of Jesus. Ikiwa ni mwili umezuia kuolewa, ndoa zinaachiwa, ndoa zinaachiwa, ndoa zinaachiwa, ndoa na uzao, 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 ndoa, ndoa, ndoa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema imeandikwa, mwili wangu ni hekalu la Mungu. Maana yake ni mwili wangu unahitajika ili Mungu akae. Sema Mungu akai kwenye magonjwa, Mungu akai kwenye umaskini, Mungu akai kwenye kunyanyasika, Mungu akai kwenye chini ya kiwango. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mahali popote mwili wangu kwa kuwa uliondolewa uhuru wa kuwa wa mfano, wa kuwa wa kwanza, mahali popote mwili wangu ulipowekwa wakfu, mahali popote walikonichanja chale, sema kila alama, iwe ni ya operation, iwe ni ya operation, iwe ni ya kuchanjwa nikiwa nimelala, Alama yoyote niliyoipokea kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, alama zote zilizonifunga kwenye umwili, kila madhara, kila uharibifu uliowekwa kwenye mwili wangu kupitia hizo alama, leo mabadiliko yatokee, leo mabadiliko yatokee. Sema mabadiliko yatokee. Sema nguvu za giza leo mnapigwa, leo mnapigwa kwa damu ya rehema, leo mnapigwa. Mabadiliko yaachiwe sasa, mabadiliko yaachiwe, mabadiliko yaachiwe. Tamka neno mabadiliko ya mwili wako. Kuna watu mlishikiliwa, kuna watu mlikabidhiwa, lakini leo mnatoka. What I see you are coming out. Ninachokiona natoka, ninachokiona natoka, ninachokiona natoka. You are coming out, you are coming out, you are coming out. Where is your body? Where is your body? Where is your body? Mwili wako unatoka, mwili wako unatoka, mwili wako unatoka, mwili wako unatoka, mwili wako unatoka. Mwili unapotoka, kila cha kwako kinatoka. Mwili unapotoka, kila cha kwako kinatoka. Mwili unapotoka, sema kwa jina la Yesu. Sema mwili wangu utoke ulipokabidhiwa. Listen to me now. Kuna mahali miili yetu ilikabidhiwa. Tunapoingia kwenye ombi hili, kuna watu mtasikia mnawashwa, kuna watu mtasikia mnatapika, kuna watu mtasikia kupiga kelele. Usizuie ishara yoyote unayoisikia. Leo ni siku yako in the mighty name of Jesus. Today is your day in the mighty name of Jesus. Today is your day for you to go back home not the same. Today is your day for you to go back home with your testimony. Today is your day. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako mwili wangu ulihamishwa ukawekwa wakfu kwenye madhabahu, kuna mtu ambaye ndio anausimamia umwili, ndio anaushika umwili, ndio anaukamata umwili. Kuna mtu ambaye, msaidie, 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 msaidie. Kusema kuna mtu ambaye ndio anaushika mwili wangu. Sema wewe kiti cha hiyo madhabahu, wewe kiti cha hiyo madhabahu, wewe kiti, wewe kiti, wewe kiti, wewe kiti, wewe kiti cha hiyo madhabahu, wewe kiti cha hiyo madhabahu. Sema wewe kiti cha hiyo madhabahu ambao mmeushika mwili wangu kwa kuweka wakfu kwenye madhabahu, wewe kiti, wewe kiti, achia umwili, achia umwili. Ni hekalu la Baba, ni hekalu la Mungu. Achia mwili wangu, achia mwili wangu. Komande, mwachie mwili wako. Kuna watu vichwa, kuna watu mmeumwaga kichwa cha upande mmoja kinaondoka, kichwa cha upande mmoja kinaondoka, maumivu ya bega yanaondoka, maumivu ya bega, maumivu ya bega, maumivu ya bega yanaondoka, maumivu ya bega yanaondoka, maumivu ya miguu yanaondoka, maumivu ya macho yanaondoka. Wanaachia mwili, wanaachia mwili, magonjwa yanakimbia, HIV zinaondoka, HIV zinaondoka, zinaondoka, HIV zinaondoka, HIV zinaondoka, HIV zinaondoka, HIV zinaondoka, kansa, kansa zinaondoka, kansa zinaondoka, kansa zinaondoka, kisukari kinaondoka, magonjwa ya BP yanaondoka. Worobo shakaba ta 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 te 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 pa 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 Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nasikia hii in my spirit. Kuna mtu umetengenezewa mtego wa kudondoka mahali, kuteleza, alafu watahakikisha utamwaga damu na hautanyanyuka kitandani. Watahakikisha. Mungu ananiambia ni kwenye bega la kulia utaanguka, na mahali ambako utapoanguka hapaendani na madhara. Nataka nikusaidie leo. Your case is very special. Your case is very special. Your case, mlete, mlete, mlete. Bado mmoja, bado mmoja, mzee. Yes, mlete, mlete. Yes. Kesi zao hawa ni very special. Mungu, mimi naona bega. Na Mungu ananiambia hii imefungwa kwenye wakati. Wanakutengenezea ulemavu. Wanakutengenezea ulemavu. In the mighty name of Jesus. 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 Mwingine naona ni kwenye mguu huo huo wa kulia. Umechomwa na mwiba, umechomwa na msumari. Alafu mguu ndo unaoza. Naona mguu ukioza. Naona yes, ndo hao wazungumza. Bado mmoja, bado mmoja. Wamekutengenezea hiyo disaster. Na msumari utakao kuchoma ni mdogo tu. Msumari utakao kuchoma ni mdogo tu. Lakini madhara ambayo watakupa ni madhara ya kukulaza chini. I command in the mighty name of Jesus that situation must come out. Huo mtego, sema kwa jina la Yesu. Listen to me. Kwa kuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, they don't see you as a champion kwenye hiyo familia. Wanakuona wewe as a threat, as a threat. Wanakuona wewe ni tishio. Na Mungu ananiambia mbele yako kwenye msimu huu wamekuandalia vita nzito. Vita nzito. Vita nzito. Na kuna mwanamke mmoja naona unaenda kupata mimba ambayo hukuitarajia. Alafu wanakutengenezea ujifungue mtoto ambaye hayuko sawa. Hayuko sawa. Hayuko sawa. Hayuko sawa. Hayuko sawa. The reason ya kufanya hivyo ni nini? Namtafuta huyu. Wanataka wapige uzao wa kikuhani. Maana wanajua wewe ni mzao wa kwanza. Wanajua wewe ndio umechaguliwa wa kwanza. Na umekubali Mungu autumie huo mwili, Mungu atumie iko chombo. Umeruhusu Yesu atumie iko chombo. I want to resolve this case so quick in the mighty name of Jesus Christ. Roho ya nyoka kwenye tumbo la uzazi, roho ya nyoka kwenye kiuno, roho ya nyoka, you have to come out. You have to come out. You have to come out now. You have to come out now. You have to come out. You have to come out. Soma kwa jina la Yesu Kristo. Sema ule mtego walioniwekea ni mtego wa kimwili, lakini kwa ajili ya kupiga uhusiano wangu na Mungu. Sema huo mtego, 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 Sema huo mtego, huo mtego. Sema kila mtego niliowekewa leo utoke. Pangua hiyo mitego, pangua hiyo mitego, ipangue, ipangue, pangua hiyo mitego, pangua hiyo mitego, pangua hiyo mitego, pangua. Pangua hiyo mitego, pangua hiyo mitego, pangua, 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 pangua mitego, pangua mitego. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila mahali ambako. Okay, listen to me. Mlokuja mapema. Maandiko yanasemaje? Wakamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata kitu. Ile kauli ilikuwa ni kauli ya mtego wao, ya kwamba njia hawaioni tena. Ile ilikuwa ni kauli ya mtego wao ya kwamba njia hawaioni tena. Ombi hili ambalo tunaenda kuomba sasa, kila mtego ambao umefika mahali hauoni njia, tunaenda kufungua njia. Amen. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila nilichowahi kukifanya na hakijawahi kunipa matokeo, kila nilichowahi kukifanya na hakijawahi kunipa matokeo, leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, kila nilichowahi kukifanya na hakijawahi kunipa matokeo, kila nilichowahi kukifanya na hakijawahi kunipa matokeo, leo kwa jina la Yesu Kristo, huo mtego, huo mtego, huo mtego, huo mtego, huo mtego, huo mtego ambao umenifungia njia yangu, leo natoka kwenye huo mtego, leo natoka kwenye huo mtego. Sema huo mtego leo natoka. Command huo mtego utoke. Command out, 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 command out. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, kila mtego niliowekewa mbele yangu, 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 uliofunga njia, njia sioni tena, barabara sioni tena. Nimesema nimefanya kazi usiku kucha, hakuna nilichokiona. Huo mtego niliwekewa, huo mtego niliwekewa, huo mtego niliwekewa, leo nauondoa. Njia zifunguke, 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 njia zifunguke. Sema kwa jina la Yesu. Sema mtego walioniwekea wakati wa usiku, wakanitoa kwenye ramani. This is very powerful. Wakanitoa kwenye ramani yenye matokeo. Sema ule mtego walioniwekea, wakanitoa kwenye ramani ya matokeo na kuniweka kwenye maisha yaliyo matupu ya bila matokeo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, kila ramani walionicholea, kila ramani walionicholea, kila ramani walionicholea inayoamua safari, inayoamua njia ya kupita, leo ninatoka kwenye ramani yao, leo ninatoka kwenye ramani yao, leo natoka kwenye ramani yao, leo natoka kwenye ramani ya afya, ramani ya uzao, ramani ya uzao, ramani ya uchumi, ramani ya mafanikio. Tamka unatoka, tamka unatoka. Jitoe kwenye ramani yao, jitoe kwenye ramani yao. Take yourself out, take yourself out, take yourself out. Wacha Mungu, huu ni msimu wetu. Toka kwenye ramani zao, toka kwenye ramani zao. Ketarabasa, ketarabasa, ramani. Leo tunatoka kwenye ramani. Natoka kwenye ramani ya utumishi walioniwekea wao, natoka kwenye ramani walioniwekea kwenye wito, kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, kwenye maendeleo, kwenye mafanikio. Mimi na wanaonitegemea tunatoka, tunatoka, tunatoka. Toka kwenye ramani, toka kwenye ramani, toka kwenye ramani, toka kwenye ramani.
Toka kwenye ramani, toka kwenye ramani, toka kwenye ramani hiyo, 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 toka, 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 toka kwenye hiyo ramani, toka kwenye hiyo ramani, toka kwenye hiyo ramani, toka kwenye ramani, toka kwenye ramani yao, toka kwenye ramani yao. Command out, command out. Sema kila nguvu za giza, sema kila nguvu za giza walizonichora nazo kwenye ramani yao, leo natoka. Sema you devil out, command out, command out, command out, command out, command out, command out. Utoke kwenye ramani yao. Command out, utoke kwenye ramani yao. Command out, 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 command out. Toka kwenye ramani yao, toka kwenye ramani yao, toka kwenye ramani yao, toka kwenye ramani yao, toka kwenye ramani zao, kwa jina la Yesu Kristo. Si mnajua zile darubini eh? Sawa, watumishi wa Mungu. Mtu anakuangalia kwa mbali alafu anakuzoom. Tunaenda kutoka kwenye darubini zao right now. Are we in agreement? Hawa walipimiwa na darubini, wao wenyewe wakakiri ya kwamba wamefika mwisho. Na mimi leo kwa kila darubini walizotupimia wakasema tumefika mwisho. Hapana, hatujafika mwisho. Huu ndio mwanzo, huu ndio mwanzo. Are we in agreement today? Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila walikonipima wakanivuta karibu, wakaniwekea nukta. Kama hawa wafuasi wa Yesu waliwekewa nukta ya kwamba hawawezi tena kuvua samaki, hawawezi tena, wakarudi na matokeo. Na mimi leo nimekuja kwa Yesu, kila waliponiwekea nukta ya kwamba nisiondoke na matokeo, siku hii ya leo naondoka na matokeo. Siku hii ya leo ninaondoka na matokeo. Siku hii ya leo ninaondoka na matokeo. Sema kwa vipimo vyao vya kuniangalia kwenye lango lolote lile, sema kwenye lango waga wananichungulia, wananizumu, lakini leo ninatoka kwenye darubini zao, hawataniona tena kwenye afya, kwenye uhusiano wangu na Mungu, kwenye uhusiano wangu na Mungu hawatanikwamisha, hawatanirudisha nyuma. Natoka kwenye darubini in the mighty name of Jesus. Toka kwenye macho yao. Darubini ni macho yanayovuta. Toka kwenye macho yao, toka kwenye macho yao, toka kwenye macho ya mila na desturi, toka kwenye macho yao.
Yes, endelea kutoka kwenye macho yao, endelea kutoka kwenye macho yao. Waamuru atoke, toka kwenye macho yao, toka kwenye macho yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, toka kwenye hizo darubini zao. Wengine wanatumia wanyama, wengine wanatumia wadudu. Hizo darubini ni wadudu, wengine ni mijusi, wengine ni panya, wengine ni mende. Hizo ndo darubini zinazokumonita, ziamuru zitoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Amuru hizo darubini zikuachie, amuru hizo darubini zitoke, amuru utoke, nafsi yako itoke kwenye darubini zao kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila darubini iliyomonita maisha yako leo itoke, leo itoke kwenye macho yao, kwenye macho yao leo unatoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila Wanaitumia kumfuatilia maisha yako, kufuatilia maisha yako, kuchunguza vitu vyako, kuchunguza vitu vyako, kuchunguza biashara yako, kuchunguza maisha yako, kuchunguza biashara yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iondoe, ifute, ifute kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila darubini, endelea kuamuru, endelea kuamuru, endelea kuamuru. Kila darubini waliokutengenezea, hizo darubini ambazo zinakufuatilia popote unapopita, wanakumonita, wanakufuatilia, wanakuchunguza. Leo kwa damu ya Yesu, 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 leo kwa damu ya Yesu. Amuru, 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 amuru. Yes, endelea kuamuru, endelea kuamuru, endelea kuamuru, endelea kuamuru. Hiyo darubini ina monitor, ina monitor ndoa yako, ina monitor mahusiano yako, ina monitor mahusiano yako. Wanajua kila step unayopiga, wanatambua. Leo toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila darubini, kila darubini tunavunja hiyo connection kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila darubini ina monitor maisha yangu leo hii itoke kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yesu, tumia damu ya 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 Yesu, kwa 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 damu ya Yesu.
Nyosha mikono yako. Niweke mic vizuri. Give me like 10 minutes more. I want to speak a word of blessing. I want to speak a word of blessing. Muda ulikuwa hauruhusu Yesu awaambie chukueni nyavu twendeni kilindini, kwa sababu hao wavuvi uwezo wao na ujuzi wao ulikuwa ni kuvua samaki wakati wa usiku. Are we in agreement? Lakini waliposema kwa neno lako, not because we believe, not because we know you better Jesus, no, kwa neno lako. I'm here today, niko hapa kukwambia leo, mahali popote kwenye maisha yako ambako ushawahi kufanya zaidi ya mara moja, au hata kama ulifanya mara moja ukatoka mikono mitupu, kwa neno Mungu aliyotupa leo, mimi nakutuma nenda kilindini. Na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Hao wanafunzi kwa neno la Yesu wakaenda paka kilindini. Majira yalikuwa hayaruhusu, ujuzi waliokuwa nao ulikuwa hauruhusu, ila walilitii lile neno wakaenda paka kilindini. Na mimi natamka siku ya leo kwa moyo wa upendo kabisa, mahali popote ulikojaribu kufanya vitu na ukatoka mikono mitupu, mimi nakutuma leo, nenda kilindini, nenda ukavue au samaki in the mighty name of Jesus. Kavue au samaki in the mighty name of Jesus. Kavue hiyo biashara, kavue iko cheo, kavue hiyo kazi, kavue iko kiwanja, kavue hiyo ndoa. Nasema nenda kilindini, nenda kilindini, nenda kilindini. Walikuwa hawana kitu, wamefanya kazi hawana kitu. Kwenye kila eneo ambalo umekuwa unatoka mikono mitupu, kuanzia leo hautatoka mikono mitupu. Imeandikwa, itabarikiwa kazi za mikono yetu. Ninabariki mikono yako leo. Leo sikuwekei mkono kwenye kichwa, ninakutuma kwa neno. Nasema hivi, umebarikiwa kwenye mikono yako. Katikati ya kutoka patupu, nenda ukatoke na vitu. Nenda katoke na vitu. Nenda katoke na vitu. Nenda katoke na vitu. Nenda katoke na vitu.
Nenda katoke na vitu, nenda katoke na vitu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nitatoka na vitu, nitatoka na vitu, nitatoka na vitu. Sio vitu vichache, vitu vilivyo vingi. Sema nitatoka na vitu, nitatoka na vitu. Wakati Mungu ananiita, I was nothing katika kuufahamu ulimwengu wa roho. Ila nilipoitii sauti yake nikamfuata. Today I'm not nothing. Kuna ufahamu ninao, hata kama bado sijafika, lakini kuna ufahamu ninao ambao naweza nikasimama mahali popote nikalisha watu kiroho na wakatoka na kitu. Listen to me. Na mimi nasema hivi, from being nothing to something. Leo unatoka na kitu ambacho hata mahali ambako watu walikuwa wakikutazama wanaona hauna chochote, bali kuanzia leo ukiwa unafika mbele yao wataona una vitu. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Hata nyimbo za kuabudu nilikuwa sizijui. Nilikuwa naandikiwa na mtoto wa mchungaji mmoja, wa mtumishi mmoja kwenye karatasi. Alafu ndo naabudu. I was nothing. YouTube hazikuwepo. Sauti za nyimbo za vitabu nilikuwa sijui. But after some time, mwambie jirani yako, after some time. Mwambie jirani yako, baada ya muda. Baada ya muda. Baada ya muda. Baada ya muda. Kutoka kwenye kuwa sina kitu cha ufahamu wa kiroho, nikaondoka nikiwa na kitu ambacho leo nimekuja nimekuletea vitu. Na mimi nasema hivi, Mungu aliyenifanikisha mimi, Mungu aliyenifanikisha mimi kwenye kumtumikia, akakufanikishe kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye maisha yako, akakutendee wema kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye maisha yako. Nasema akakutendee mazuri kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye maisha yako. Wakamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha, we have nothing, we have nothing. Kuna watu mmefanya kazi miaka na miaka, you have nothing to show people, you have nothing to present before people. Yani ukikaa na wengine wanakuona you are nothing. Listen to me today. Ninaitamka kutoka ndani ya moyo wangu na kwenye kijito cha maji ya uzima, nikiwa nimeshika tumbo langu, ninasema hivi, kuanzia leo nenda kaone mafuriko ya kuwa na vitu kwenye maisha yako. Nenda kaone mafuriko, daraja lako likapande kwenye biashara, daraja la uchumi likapande, daraja la ufahamu wa kiroho likapande. Kuanzia leo hata ukisimama mbele yao watakuona ya kwamba una vitu. Pokea vitu, pokea vitu, pokea vitu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kuanzia leo ninaondoka na vitu. Ninaondoka na vitu. Ninaondoka na vitu. Ninaondoka na vitu. Na rabashaka rabosa. Kiri kuondoka na vitu. Kiri kuondoka na matokeo. Kiri sasa. Kiri kuondoka na matokeo. Kiri kuondoka na vitu. Kiri kuondoka na vitu. Kiri kuondoka. By Jesus. I won't forget. One day when I was praying for the person, it's like 16 years ago back. Yule mtu alikuwa na challenge ya uzao. Alafu nguvu za giza zikalipuka ndani yake. Alafu wakanivizia, wakanivuta, wakachana shati langu, wakaniumiza paka mgongo. Alafu ile pepo likaniambia, wewe sio type yetu.
You are so low. Nilikosa confidence. Nikamwombea tu hivyo hivyo. When I go back home to talk to God, nikamwambia God, I'm tired. Kwa nini mapepo yananizomea? Yanaambia I'm nothing. Lord, hear me Lord. I want Mungu nikiwa nasimama, ile nguvu iliyoko ndani itengeneze vitu na matokeo kwenye maisha ya watu. Zikapita siku na siku. Siku moja nikaenda madhabahuni, nimeshika tu mic. Kwa mara ya kwanza naona nguvu za giza zinalipuka, watu wanafunguliwa. Nikasema God is God, amenipa njia sasa. Na mimi nasema mahali popote walikokupuuzia, walipokunyoshea kidole, wakasema hauna chochote, Mungu alikuwa anakupa muda tu. Mungu alikuwa anakuandaa. Mungu alikuwa anakuandaa. Baada ya maandalizi, nimekuja kugonga muhuri leo. Utarudi mbele yao kwa kishindo. Unaenda mbele yao kwa kishindo. Unaenda mbele yao kwa kishindo. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, nenda mbele yao kwa kishindo. Sema kwa jina la Yesu, ninaenda mbele yao kwa kishindo. Kiri kwenda kwao, kiri kwenda kwao, kiri kwenda kwao kwa kishindo, kiri kwenda kwao kwa kishindo, kiri kwenda kwao, kiri kwenda kwao kwa kishindo, kiri kwenda kwa kishindo, kiri, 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 kiri kwenda kwa kishindo, kiri kwenda kwa kishindo. I declare in the mighty name of Jesus, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye uzao, whatever you are looking, whatever you are searching for, unaenda kwa kishindo. Listen to me. Walikuwa wanaosha nyavu, mwalimu. Yaani madawati pale kwenye kituo chako cha elimu hamna wanafunzi. Alafu Yesu anakuja katikati ya kuosha nyavu. Yesu anawaambia nendeni, twendeni kilindini. Yaani mahali ambako they don't see any way, mahali ambako hakuna njia, anaibuka specialist of impossibilities, anainuka specialist, anainuka daktari bingwa wa vitu visivyowezekana. Na mimi nasema katikati ya kuosha nyavu zako, unasema I have nothing, kila mahali sina kitu. I see the hand of God. Amenituma mtumishi wake mchana huu, tena jua la utosi linawaka huko nje. Amenituma nikwambie, yeye atageuza jua kwetu. Wengine wakiona jua la utosi, si tunaona mvua ya baraka. Wengine wakiona mvua jua la utosi, si tutaona mvua ya baraka. Hawa walikuwa wanaosha nyavu, lakini wakaondoka wakaenda kilindini. Majira yalikuwa hayaruhusu. Nisikilize, ninakutuma, nenda kwenye mazingira yasiyokutaka, yasiyokuruhusu. Nenda na nyavu yako. Ukifika na nyavu yako, usiongee nao, weka nyavu, weka nyavu, fanya hiyo interview, weka hiyo biashara, fanya ndio ukifanya, you will see the hand of God. Maandiko anasema walipokuwa wanashusha tu nyavu. Wow. May God bless you. Walipokuwa tu wanashusha nyavu, walipokuwa tu wanashusha nyavu, samaki waliwafuata. Hawakuwa na jambo chochote kwa ajili ya kuvuta samaki, ila neno waliopewa lilivuta samaki. Listen to me, hawakuwa na chochote zaidi ya nyavu. Na mimi nakutuma leo kwenye kila kitu chako. Na mimi nakutuma leo kwenye kila kitu chako. Nasema hivi, hey, hatutahitaji matangazo, hatutahitaji umaarufu, ila nyavu inapokaa samaki wanakuja, samaki wanakuja. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Listen to me today. Hawakuhitaji kampeni yoyote, waliweka tu nyavu. Fanya hivi na wewe, shwa.
Tunafanya kinabii shwa, alafu tunavuta shwa. Kama tulivyovutwa shwa, ndivyo ninavyoona nyavu yako haijarudi tupu. Naona nyavu yako imerudi na vitu. Waliweka nyavu ikiwa tupu, hawakubadilisha nyavu mkemwa. Ni nyavu zile zile zilizokataa mara ya kwanza, ndio nyavu hizo hizo zikaleta samaki. Nasema ni pale pale na ni nyavu zile zile. Nasema yule yule aliyekukataa kwa sababu anasema wewe si wa kiwango chake, alafu Yehova anakupeleka kwenye eneo lile lile, anakupa samaki mkubwa tena yule osita, samaki mwenye ruru, anakuondolea kambare. Hatutaki kambale sisi, tunataka expensive fish, tunataka samaki wa thamani, tunataka samaki wa thamani. Nasema hivi, tunavuta masamaki, masamaki yenye ubora. Wangapi wanakumbuka nilifundisha yule samaki ambaye yuko chini kabisa ya bahari, aitwa oyster? Mnakumbuka? Niliwaambia is among of the expensive fish. Nikamwambia ni samaki wa gharama sana. Ndio samaki pekee wa baharini ambaye ana vigololi fulani vyeupe vinatumika kutengenezea urembo. Ni samaki ambaye ni gharama sana. Mimi nilimlaga Guangzhou huyo samaki, huyo oyster huyo, huko Guangzhou. Yani hiyo sehemu ambayo wanauza mnaingia kwa booking, yani hamuingiingii tu. Alafu na mchina akikuhost, akikupeleka ukala huyo samaki, maana yake amekuheshimu sana. Maana yake samaki mwenyewe ni kipimo cha thamani ya anayekula. Nisikilize siku ya leo, Mungu anakupa huyo samaki. Imagine Mungu anakuheshimu wewe, amekufanya punde sana, akakuumba kwa mfano wake, alafu anakuletea samaki ambaye hakuna popote utakapompata mpaka kwenye kina kirefu. Ninasema hizi baraka za leo ni za kwenye kina kirefu, ni baraka ambazo zinagusa maeneo ambayo waga hayagusiki. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, hizi ni baraka ambazo zinagusa maeneo ambayo toka kizazi na kizazi, toka enzi na enzi, kwenye familia niliyotoka hakuna aliyewahi kukanyaga hapo. Alafu tukanyage mbele, turudi nyuma. Sema narudi nyuma, ishara ya kufuta kila maisha ya kukosa vitu na kupata vitu vya makadirio nilivyotoa eneo lolote nilowahi kukaa na eneo nililotoka. Alafu nakanyaga mara tatu, wa wa wa, kisha ni tatu. Alafu sema kwa jina la Yesu Kristo, hapa hakuna atakayening'oa, hapa hakuna atakayening'oa. Tamka neno, hakuna atakayening'oa, hakuna atakayening'oa, hakuna atakayening'oa, hakuna atakayening'oa. Tamka neno, tamka neno, hakuna wa kukung'oa. Speak a word, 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 speak a word. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni wa muhimu. Mwambie jirani yako, wewe ni wa muhimu. Mgeukie mwambie wewe ni wa muhimu. Shida ni kwamba ulipokuwa hauna kitu ukakaa na watu ambao hawana umuhimu, kwa sababu anayekuona wewe sio wa muhimu ni kwa sababu na yeye pia sio wa muhimu. Siku hizi Jumapili nikitokaga kanisani naenda nyumbani kwa baba yangu. Si ndio niko kulia kule kitaa wazee. Kwa nikienda kule kitaa, kwa sababu I'm so special. Hata kama hutaki, I'm so special. Sio kwa walokole tu wanaonisikiliza hapa, ila hata kwa mtu ambaye nimetoka naye kwenye the same street, I'm so special. Kwa nikikaa mimi, wakijua nimekuja, washikaji zangu wote, hata wanaovuta bangi, hata walevi, wanakuja wanasema Mwamba amekuja kututembelea leo. Mwamba, hata kama walikuwa wanakunywa pombe, nikipita wanaficha pombe zao. Wanasema mwamba, you can speak anything, tuambie chochote kile. Then mimi nasema one day many years ago back, nikiwa napita na Biblia yangu pale mtaani, hao walikuwa ni umri wangu, wengine ni umri walionizidi. Ilikuwa nikiwaambia kwa habari ya Yesu, wananiona nimechanganyikiwa. But today they want my Jesus. They want, when you have something, they will follow you. I declare after today, bosi wako atakuwa anakuita kwa ajili ya kuomba ushauri. Wateja wako watakuwa wanakufuata na kuambia, hebu sasa kwa umuhimu ulionao tuletee hii bidhaa. Yaani hawatakuama, watasema tuletee hii bidhaa. Do you understand me what I mean? Do you understand what I mean? Nasema wateja wako watasema sitachukua mzigo mahali popote kwa sababu ya umuhimu ulionao. Kwa sababu ya umuhimu ulionao. Kwa sababu ya umuhimu ulionao. Nasema Mungu ana vitu na watu wana vitu. Mungu atuunganishe na watu wenye umuhimu, kwa kuwa wewe ni muhimu sana. Pokea neema ya kuwa muhimu mbele yao. Pokea neema ya kuwa muhimu kila mahali. Nasema hawatakupuuzia. Sema kwa jina la Yesu, sitapuuziwa, sitapuuziwa, sitapuuziwa. Mtumishi, tamka neno naye. Tutamkie neno mtumishi. Mtumishi anakutamkia neno, eh? Tamka neno mtumishi.
Kama kwenye ile boti ambavyo watu baada ya kushusha nyavu, alafu akavua samaki na kile chombo kikaanza kuzama. Baada ya kuanza kuzama, wakawaita wale wa pembeni.
Ah, my Jesus.
Wakaanza kuwaita wale wa pembeni. Walivyowaita wale ambao waliwaacha kule, ndivyo inavyoenda kuwa kwenye maisha yako. Kwa wale ambao walikudharau, this time wataanza kukufuata na wewe katika jina la Yesu Kristo. This time wataanza kufuata na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwenye familia yenu ilibidi Yesu Kristo achague chombo kimoja ambaye ni wewe, ili ya kwamba itapoenda kuthibitika, ambaye ni yule ndo mzaliwa wa kwanza, ambaye ndio wewe umefika leo hii kwenye hii madhabahu, kama ulivyokanyaga leo hii hapa kwenye hii madhabahu, ni Yesu Kristo alitaka kuingia kwenye chombo chako ili ukaone kuwavuta wale wengine.
Tena mzaliwa wa kwanza.
Ndivyo inavyoenda kuwa katika maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa lugha nyingine mtumishi, hapakuwepo wa mfano wa wale watu. Sababu kwa mara ya kwanza Yesu anawafuata wale watu. Wale watu walifuatwa na Yesu ili wamfuate Yesu. Kwa Yesu aliona umuhimu wa wale watu, wakati wengine wote wanawacheka hawana chochote. I'm here to tell you today, Yesu anaweka umuhimu wako. Ndio maana amekuleta kwenye ibada hii. Ndio maana amekuleta kwenye ibada hii. Leo unaondoka wewe ukiwa wa muhimu. Nasema haijalishi unakaa chumba kimoja, natamani chumba kimoja kikakushukuru kwa sababu yale maisha hautarudi tena. Natamani maisha ya chini ya kiwango, sio ya baba sakarabara. Nasema hivi, saa yako ikifika, God is God, God is God. Mungu ni Mungu. Saa ilipofika, watu walitoka kila mahali wakaenda kuchukua samaki kwa hao wengine. Hawa watu hawakuuza samaki, walitoa hivi vitu bure. Nasema hivi, tunaenda kuwapa vitu. Tutawaajiri kwenye kampuni zetu, tutawaajiri kwenye kazi zetu, tutaajiriwa kwenye makampuni mapya, tutaingia kwenye mifumo mipya, na waliotuona hatuna kitu watatufuata wachukue vitu. Sema watanifuata ili wachukue vitu, maana mimi ni wa muhimu. Receive this grace, receive this grace, receive this grace, receive this grace, receive this grace in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo Mambo ya kutambulishwa. Unajua tumemsahau mtu mmoja. Sio kwa umuhimu, lakini wacha tumtambulishe. Wakome. Kuanzia leo watasimamisha vitu vyote wakusikilize. Watasimamisha vitu vyote wakutambulishe. Yesu aliwafuata. Nasema hivi, mimi nakuhamisha kwenye duara la hao watu ambao hawana umuhimu. Unajua shida, wenye matatizo hawajioni kama wana matatizo. Kuna watu wana matatizo ndio maana hawakuoni wewe kama una umuhimu. Maana yake ulicho nacho wewe kwa muda huo wao bado hawajakiona, ila Yesu anatoka. Nasema hapo ofisini kwenu ikiwezekanika bosi mkubwa hahamishwe, aje mwingine atakayeona umuhimu wako ili upandishwe cheo. Wacha ikawe tu. Tunapiga shoti ya kiroho, acha ikawe. Tunapigisha shoti ya kiroho, acha ikawe. Nasema ikiwa kuna mahali ndio eneo lako, tulipokanyaga kwa hizo hatua, thubutu yake hakuna wa kutung'oa, thubutu yake hakuna. Kuna kaandiko Mungu jana alinipa saa 8 za usiku wakati wana koroma saa 9. Nikakapost na kwenye status. Ngoja nikasome hapo. Watajibeba mwaka huu. Wewe, yaani tunavyotamka hivi ndio imekuwa. Sasa wewe sema tu, hey, pastor naye ana vijembe, sio vijembe ndio uhalisia. Shindwa wewe. Zaburi 90:17. Sawa mamangu, maandiko yanasema hivi. Na uzuri wa Bwana. Ni mzuri Bwana, ni mzuri Bwana. Naenda studio muda si mrefu. Mungu wetu, yani Mungu wetu, he's so sweet. Yeah. Uwe juu yetu, yani kwa umuhimu tulionao, ule uzuri wa Mungu wetu unakuwa juu yetu. Nisikilize, maandiko yanasemaje? Yeye Mungu anaketi juu ya sifa za Israel. Israel hawawezi wakatoa maneno ya sifa kama hawajauona mkono wa Mungu. Kwa mibaraka ya kuondoka na vitu leo, Mungu anaenda kushukuliwa na sisi na wanaotuzunguka, alafu Mungu anakuja kuketi pamoja na sisi. Nasema Mungu aketi pamoja na wewe. Nasema aketi kwenye nyumba yako, aketi kila mahali. Yeah! Na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Yaani kazi ya mikono yetu ifanywe imara, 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 imara zaidi. Nasema hivi, hata kama hauna cha kufanya, baada ya leo Mungu anakupa vya kufanya. Hata kama ulikuwa unapuuziwa, baada ya leo hautapuuziwa. Nani kakwambia kusaini benki cheki mpaka ujue kuandika? Hata dole gumba lako tulikiwekwa wino, mambo ya noti yaangaliagi wakati mwingine. Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana. Alhamisi Mungu alinifanya thabiti. Wewe nichukulie poa tu. Nikapelekwa na mwanangu mmoja mahali. Yaani ni VIP tu, sina kitambulisho na nini. Milango inafunguka, tunasema Yesu, wewe jamani Yesu. Yaani nimevaa tu kishikaji, lakini milango inafunguka tu pa pa, na mimi napita tu pa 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 pa. Alafu nikafika pale, mambo yakawekwa jikoni. Nikapewa mkeka nikasaini. Imagine. Nilipori kwenye gari nikamwambia mke wangu, Yesu anajua kutupa marupurupu, lakini mke wangu tunagharamikia kwa gharama kubwa ya mateso mengi, lakini marupurupu nayo ni mengi, ajapo tuhuzunisha sana. Nasema kuna siku tutasahau jua la utosi. Hili jua la mchana huu. Kwa nini? Atatufanya thabiti. Utapewa umuhimu kila mahali. Na sisi tutakanyaga kapeti jekundu jamani. Kama hujaolewa utakanyaga siku ya harusi yako. Na wakati mwingine usubiri mpaka dunia wakupe. Nenda kalinunue Kariakoo la levo yako. Alafu lichukue liweke mahali chumbani kwako au chumba chako cha maombi. Ukiwa naomba kanyaga hilo carpet. Sema Baba, I'm so special. That's the prophetic words. Listen to me, whatever nachokwambia nimefanya na nimeona kwenye maisha yangu.
Nimeona hayo matokeo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema, ewe mikono yangu, nenda kasaini makaratasi, kasaini cheki za hela, kasaini mikataba, kasaini mambo makubwa, kasaini manunuzi ya vitu vikubwa kwa jina la Yesu. Anasemaje? Na kazi ya mikono yetu uthibitishe. Nasema hivi, unaenda kuthibitishwa ni kupokelewa. Nenda kapokelewe mwanangu, nenda kapokelewe China, nenda kapokelewe Uturuki, nenda Uturuki, nenda Thailand, nenda Hong Kong, nenda nchi zote za Dubai, nenda kafunge mizigo na mizigo. Watu kutoka mataifa ya mbali walipoona nyota. Nye nitakaa hapa, nitachelewa airport. Lakini wacha niseme, Yesu akuwafuata wale watu majusi mamangu, afu awaambie nipeni dhahabu, nipeni kila kitu. Yesu alikuwa kwenye zizi la ng'ombe, ila kwa sababu ndio mzaliwa wa kwanza, watu waliona umuhimu wa Yesu wakamfuata. Nasema hivi, popote ulipo, nasema hivi, hata kama unakaa Kwimba, hata kama unakaa huko mbali, gari hazifiki, lakini sikia neno la Bwana, watakufuata hapo hapo. Sema watanifuata hapo hapo, in the mighty name of Jesus. Yesu aliwafuata. Chochote Yesu alikifanya akawafanyia watu, alikiishi. Aliwafuata, alivyowafuata akawaita. Sawa na yeye alipofuatwa na manemane na uvumba na dhahabu, historia ilibadilika. Nasema hivi, sisi aliotuacha alituambia kazi kubwa kuliko zile alizozifanya na sisi tutazifanya. Na mimi nasema kwa umuhimu wako, nenda kafanye katika, fanya mkono hivi kwenye ukubwa, sema kwa ukubwa. Ongea basi kwa kishindo na wewe, mbona hujiamini? Ehe. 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 Pokea hiyo neema uliyoitamka. Mambo makubwa na ya nguvu yakatuandame, yakatuandame, yakatuandame. Mtumishi, hivyo walitoa sadaka?
Bado.
Kwa sadaka mjatoa, shika sadaka yako. Tunafunga ibada. I love gospel. Mwambie jirani yako napenda injili. Unaondoka hapa huko swafi. Nimesema wiki ijayo nasoma masaa mangapi? Wengine wanasema yani huyu baba naye achokagi? Si nina vitu, nitachokaje? Eti Beni Buchwa. Si Mungu ametupa vitu tutoe. Haleluya. Soma na sadaka yako tumshukuru Mungu. Kesho usikose ibada saa 3 hapa asubuhi. On Wednesday tunaendelea na mchaka mchaka wa revival. Mwambie jirani yako tuko kwenye season ya uamsho. Nyosha mikono yako juu. Kuna mtu namuona akiwa anaomba. Na mimi kwa kuwa sio mchoyo, anamwambia Mungu, Jumamosi hii nipe angalau neema na baraka ulizoweka kwa mtumishi wako. Na mimi nakutamkia upokee katika wingi. Ninakuona ukiwa unaomba ukitamka jina langu, Na kuona ukiwa unaomba, ukitamka jina langu na ukiombea ibada ya leo. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus Christ, pokea zaidi. Pokea zaidi. Ninasema pokea zaidi. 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 Mungu aliyetukusanya siku ya leo aipokee sadaka yako na itakabari. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be protected, be covered. Natamka neema ya wakati wote. Wiki ijayo ukija hapa utakuja na shuhuda.